Musa Faki Mahamat kutoka Chad ndiye mwenyekiti mpya wa Tume ya Umoja wa Afrika ambapo aliweza kuchaguliwa kwa kura 38 katika raundi ya saba. Ili tuweze kuelewa zaidi umuhimu wa mwenyekiti huyu mpya wa tume ya AU, hapa studioni tuko naye Crispus Yankem. Lakini pia Faki Mahamat ni waziri wa mambo ya nje wa Chad, alikuwa waziri mkuu wa Chad kuanzia mwaka 2003 na pia alikuwa rais wa Baraza la Uchumi na Utamaduni. Naam, Yankem, asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Shukran Mashirima.
Kwanza kabisa kumekuwa na juhudi nyingi kutoka kwa taifa la Kenya kuzuru mataifa mbalimbali kujaribu kumpigia kampeni Waziri Amina ama Balozi Amina Mohamed. Lakini kuna mmoja hapa katika mtandao wa Twitter anajiita Kim Abwima, anasema serikali itafute kwingine wamwage mabilioni kwa kuwa mradi wao mkuu umefeli. Ni kuwa huu mradi ulikuwa si wa umuhimu?
Naam, bila shaka. Nafikiri mradi wenyewe ulikuwa ni wa muhimu, lakini inategemea jinsi unavyoliangalia swala lenyewe, manake kuna mambo kadha yalijitokeza. Si kusema kwamba Amina Mohamed si alikuwa hatoshi kuweza kuwa mwenyekiti wa Tume ya Afrika, lakini kuna masuala kadha yalichangia. Swala la kwanza nafikiri ni kutokuwa na uwiano kati ya mataifa ya Afrika na hasa hasa mataifa yanayozungumza Kiingereza ama ukipenda mataifa yanayozungumza Kiingereza kunradhi. Ukiangalia jinsi mataifa yanayozungumza Kifaransa yalivyoshughulikia swala hili yalikuwa na umoja na mshikamano. Ukiangalia katika bara la Afrika kuna tofauti kati ya mataifa kama vile Uganda, kuna tofauti kati ya taifa kama vile Tanzania na mataifa mengine, masuala ambayo pengine hatupasi kuyaingilia kwa sasa. Na hapa nchini tukija, kulikuwa pia na tofauti. Kuna wale waliona kwamba Amina Mohamed ni mradi wa serikali kama vile mwenzetu alivyosema kwenye mtandao. Kwa hivyo tukichunguza na kuchanganua na kuangalia, kuna masuala kadha ambayo yalichangia kushindwa kwa Amina Mohamed, lakini hata hivyo tumejaribu kama taifa.
Naam, kuna wengine ambao huenda wakasema kwa kuwa yule ambaye aliyekuwepo Daktari Dlamini Zuma kutoka Afrika Kusini alikuwa mwanamke, ilikuwa ni kana kwamba haitawezekana kuwa Amina Mohamed atachaguliwa tena kwa sababu pia yeye ni mwanamke.
Wajua, wenye kulumba wanasema kwamba jitihada haziondoi kudura. Sisi tulifanya jitihada kama taifa, lakini kama nilivyosema awali kulikuwa na masuala kadha wa kadha ambayo yalichangia. Lakini kasumba dhidi ya kizazi cha kike nafikiri ni jambo ambalo linapaswa kushughulikiwa. Ndiyo, ni kweli kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba anayeondoka Dlamini Zuma kutoka Afrika Mashariki ama Afrika Kusini kunradhi, ni mwanamke, kwa hivyo basi hatuwezi tukarejesha mwanamke mwingine. Kuna ile kasumba dhidi ya mtoto wa kike ama mwanamke kwa jumla. Lakini kama watu ambao tunataka kwenda mbele, nafikiri ni kasumba ambayo kwa sasa hatufai kuzidi kuishikilia. Manake ukiangalia nafasi ya mwanamke katika jamii ni nafasi kubwa. Kwa hivyo kama taifa na kama bara la Afrika, nafikiri ni kwa sasa tuanze kujiuliza maswali kama tuna nia na uwezo wa kuweza kumkuza mwanamke katika jamii.
Naam, na wadhifa huu ulikuwa na umuhimu gani kwa taifa la Kenya iwapo Amina Mohamed angeweza kuchukua nafasi hii?
Wacha niseme hivi, niseme kwamba sitaki kusema kwamba iwapo Amina Mohamed binafsi angechukua nafasi hii, bali iwapo Mkenya angeweza kuchukua nafasi hii. Kwanza nafikiri ni jambo la muhimu kutaja na kuweza kuangazia ile kampeni ambayo imeendelezwa na taifa la Kenya. Maanake ni kampeni ambayo ilianza mapema nafikiri kabla ya mwaka jana, wakati shughuli ya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika iliposambaratika kule Rwanda. Wajua walipiga kura mwaka jana kuweza kumchagua mwenyekiti mpya, lakini tunajua kama tunavyojua sharti mwenyekiti mpya wa tume ya Muungano wa Afrika apate thuluthi mbili kati ya kura zote ambazo ni 54, mataifa 54. Lakini mwaka jana walipokwenda kupiga kura, tunajua kwamba shughuli hiyo baada ya raundi kadha wa kadha walipiga kura, lakini hawakuweza kumpata mwenyekiti mpya, ndiposa shughuli hiyo ikasambaratika. Lakini taifa la Kenya lilipoanza kupiga kampeni, Tumeona wamezunguka bara lote la Afrika, kampeni ambayo imeendelezwa na Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe na vilevile naibu wake William Arap Ruto. Tunajua kwamba wamezunguka katika mataifa mengi. Amina Mohamed pia mwenyewe ameweza kujiwasilisha kama mwanamke na pia kama mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kuwa mwenyekiti wa tume hii. Lakini kama nilivyotaja, nafikiri upande wa serikali waliweza kuboronga kidogo walipoanza kutowashirikisha wenzao katika CORD. Maanake unajua upande wa CORD walikuwa wanahisi huu ni mradi wa serikali, lakini ni kampeni ambayo ilikuwa ya kufana, lakini matokeo yake tumeyaona.
Naam.
Pengine sasa tunafaa kama taifa kurejea kwenye debe ili kuweza kuhakikisha na kuangalia kwamba je, ni wapi tulijikwaa.
Na labda mtu anaweza kuuliza Erastus ama Mheshimiwa Erastus Mwencha ndio alikuwa anashikilia wadhifa wa naibu mwenyekiti.
Maanake ilikuwa muhimu. Ndio. Naam. Naam.
Hiyo haikutosha kwa Kenya kuendeleza ajenda zake katika bara Afrika.
Wajua wakati mwingine mara kwa mara hata katika mashirika, hata katika makampuni ama katika vyuo vyovyote vile, mwenye kusema na kutenda ni yule mwenyekiti. Kwa hivyo naibu anakuwa tu kama kile kioo ama kile kivuli cha mwenyekiti. Lakini Mashirima, uliuliza kwamba wadhifa huu ulikuwa na umuhimu gani katika taifa la Kenya. Niruhusu nijibu swala hilo. Mbali na kuwa na umuhimu mkubwa katika taifa la Kenya kuhakikisha kwamba ajenda yetu kama taifa inaendelezwa katika tume ya Afrika Mashariki ama tume hii ya Muungano wa Afrika, nafikiri kuna masuala mengi kama vile masuala ambayo yanatukumba kama taifa na vile vile kuendeleza ajenda ya bara zima la Afrika. Kuna masuala mengi ambayo yanajitokeza. Swala la kwanza ni kama vile mapigano yanayoendelea kule Somalia. Tumeona kwamba makundi kama vile Al-Shabaab ni kundi ambalo limekuwa mwiba si tu katika Afrika Mashariki bali duniani nzima.
Naam.
Na kama Muungano wa Afrika ungeweza ama kama Mkenya angeweza kuchukua nafasi hii, hapa Mkenya tunazungumzia Amina Mohamed, kama angeweza kuchukua nafasi hii, nafikiri hilo ni swala ambalo lingeweza kupewa kipaumbele zaidi katika tume hii ya Muungano wa Afrika. Maanake tunajua Somalia ni taifa jirani.
Naam.
Hivi sasa tunapozungumza, wanajeshi wetu kadhaa wameuawa kwa mara nyingine kule Somalia. Kwa hivyo ni mwiba ambao uko karibu yetu sana. Kwa sasa kuna masuala mengine kama vile swala la baa la njaa. Hili ni swala ambalo limekuwa mwiba si tu kwa taifa la Kenya bali Afrika Mashariki na vile vile Afrika nzima. Kwa hivyo kuna masuala kadha wa kadha. Kuna swala kama la ICC. Tunakumbuka kwamba Amina Mohamed alikuwa katika mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta na vile vile William Ruto wanajinasua katika minyororo ya ICC. Na hilo kuna wale wakosoaji ambao walisema kwamba hilo ni swala ambalo halingefaa kwa sasa kushughulikiwa na Amina Mohamed. Lakini wajua kama taifa tuna wale ambao wanapigia upato upande fulani, kuna wale ambao wanapigia upato upande mwingine. Kwa hivyo tunaelewa masuala haya.
Naam. Marais wa awali wa taifa hili la Kenya hawakuonekana sana kama wakutia juhudi kama alizotia Rais Uhuru Kenyatta kumpigia debe Amina aweze kuchukua wadhifa huo. Wengi wakisema walikuwa wanasisitizia sana masuala ya humu nchini, na tumeona kuna mambo mengi ambayo yamesambaratika humu nchini kama masuala ya afya, madaktari wako mgomoni kwa siku ya 56, kuna watu wanakufa njaa. Ni kuwa serikali ya Kenya inaelekeza ama iko na malengo makubwa mpaka wanasahau yale madogo ya mwananchi hapa nchini.
Wajua Kenya kwa sasa tangu tulipojinyakulia uhuru tuna miaka 50 na miaka 50 na si miaka michache. Wajua kama taifa ama pengine kama mtoto amezaliwa kwa sasa ana miaka 50 na hii si miaka michache. Hatuwezi tukawalaumu marais waanzilishi wa taifa la Kenya na vile vile aliyechukua wadhifa huo Daniel Arap Moi na Mwai Kibaki. Wajua kulikuwa na masuala ambayo yalifaa kushughulikiwa wakati huo. Ni kama mtoto anapozaliwa ana masuala muhimu ambayo yanahusiana naye kwa karibu, lakini anapokuwa mtu mzima anaanza kuangalia, je, dunia inasemaje? Nafaa kujenga nyumba. Kwa hivyo taifa la Kenya, nafikiri marais watatu wa kwanza walikuwa wanaangazia sana masuala ya undani. Hatuwezi tukawakosoa. Lakini tukija kama ulivyotaja, ndio ni kweli taifa la Kenya kwa sasa linapitia changamoto nzima, chungu nzima. Umegusia migomo ya madaktari na hasa hasa swala la njaa ni swala ambalo linafaa kushughulikiwa. Lakini vile vile kama nilivyosema, hatuwezi tukalilaumu taifa la Kenya Kuweza kuhakikisha kwamba lina kampeni kwa nia na lengo la kuwa mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika. Manake ni swala ambalo lilihitaji Mkenya kuweza kuchukua wadhifa huo kulingana na sababu kadha wa kadha ambazo nimetaja. Lakini Mashirima, unajua kwamba tangu muungano huu wa AU ulipoanzishwa mwaka 2002, wale wote ambao wamekuwa wenyekiti wametoka mataifa ya magharibi isipokuwa tu Dlamini Zuma kwa sasa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Kenya nafikiri it was our opportune time kwa ung'eng'e kuweza kuhakikisha kwamba sisi naye tunakalia kiti hiki kikubwa na kujienjoy kama wanavyosema, ili tuweze kushughulikia masuala. Wajua ni kiti cha maana sana. Ukiangalia ni kiti ambacho kinaunganisha bara la Afrika na ulimwengu mzima.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa ni sawa, kampeni pengine ndio tulifanya vibaya. Ndio.
Kampeni tulifanya vibaya ama ni kuwa tuliweka juhudi nyingi sana wakati ambapo wale ambao walikuwa wanastahili kutunga mkono hatukuwashawishi vilivyo, kama haya mataifa ya Afrika Mashariki kina Uganda ambao wanasemekana hawakumpigia kura Amina.
Ndio manake Ndio manake nasema kampeni zetu pengine tuliboronga, na kwa sasa nafikiri ni jambo la muhimu kuweza kurejea debeni ili kujiuliza, je, tulijikwaa wapi? Tukiangazia nafikiri na kutarajia kwamba kule mbele mambo yatakuwa sawa. Lakini ukiangalia kama vile ulivyotaja, Uganda haikutupigia kura. Ni jambo ambalo kama taifa tunahitaji kuweza kuwazua. Je, Uganda ni taifa ambalo lina ujirani mwema? TZ ni taifa ambalo linamaanisha. Lakini Mashirima, hizo ni kampeni. Na vile vile kila taifa lina malengo yake ambayo yanahitaji kutimizwa.
Naam, Crispus Yankim, asante sana kwa kutupa muda wako na kuja katika studio zetu kutueleza zaidi ama kuchanganua hili pigo kwa Kenya kupoteza nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika ama Muungano wa Afrika ukipenda.
Naam. Asante.
Katika arafa yetu nambari 22155 kuna wale ambao wametuma kauli zao kuhusiana na kushindwa kwa Amina Mohamed. Mmoja hapa hajasema jina lake lakini anasema chanzo ni serikali ya Jubilee kutaka kutoka ICC. Mwingine anasema kushindwa kwa Amina Mohamed ni kushindwa kwa kampeni za Uhuru kwa kuwa angetumika kuhimiza nchi za Afrika kutoka ICC. Huyo ni Muthoka kutoka Mombasa. Mwingine hapa Paul Indire kutoka Migori anasema naunga mkono kushindwa kwa Amina Mohamed huko Addis Ababa. Rais anawezaje kutumia rasilimali nyingi za nchi kumpigia kampeni Mkenya mmoja ilhali Wakenya wengi wanakufa kutokana na ukame? Isitoshe, wahadhiri na madaktari wamegoma. Na kwa kauli yake anasema rais hajali. Ndio taarifa zetu za KTN leo. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi na kuwa nasi kwenye Kurunzi ya Leo. Naitwa Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni William Sila. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.